Minna, miongoni mwetu binadamu, kula yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano, mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake, yuko katika sakarati lmauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika, Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malakul mauti. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulallah, tib nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulallah, mimi hanibabaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe alomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake ina alama maalum, huwa namjua kishaswali, na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakuswali, huwa namwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammad we, wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguza moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu, malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema. Salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wanaendewa viumbe na malaika wa mauti kwa sura mbalimbali na kwa tabia mbalimbali. Wako wanaoendewa kwa ghadhabu na wako wanaoendewa kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yanduru fi wajhi kulli wahidin minna. Hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara, anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi.